Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu hiki katika TV yenu hii ya Afrika, na maudhui yetu ni ile ile ambayo ya wasia wa Muadhi kwa wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Muadhi bin Jabal. Wasia wenyewe ni ule ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alomwambia Muadhi, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi sayyi alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Nimeelezea katika hadithi hii mambo yanayoambatana na hadithi hii au wasia huu kuanzia mwanzo wa usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa tulipofikia. Na leo tunamalizia kipengele kingine, Allah akituwezesha tutakizungumzia, ambacho ni wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ndugu zangu watazamaji, wasia huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuhusia Muadh na kumwambia kwamba ittaqillaha haithuma kunta, umwogope Allah mahali popote ulipo, wa atbi sayyi alhasana, na utangulize baada ya kufanya ovu litangulizie jema au utangulize mema, tamhuha, upate kuyafuta yale maovu uliyoyafanya, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uchanganyikane na watu kwa tabia njema. Baada ya kwamba mtu umeshagundua kwamba umefanya makosa, sasa umetubia na umerudi kwa Mola wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ondoka katika mazingira uliokuwa nayo sasa na uchanganyikane na watu wema na uanze kujifunza tabia za watu wema, kwa sababu ikiwa wewe bado unakaa na watu waovu, bado marafiki zako ni watu waovu, basi kuna hatari ya wao kuja kukusababishia wewe kuja kurudia katika makosa yako, kwa sababu mara nyingi marafiki huwa wanaambukizana tabia. Ukitaka kumjua mtu tabia yake, basi muangalie rafiki yake. Kwa hiyo au angalia rafiki zake. Unatakiwa baada ya kwamba wewe umetubia uondoke, yani uhame mazingira. Sio kwamba uhame mji, uondoke kwenye vikao vibaya. Usikae tena na wale watu wabaya, wale waliokuwa wakikushawishi kufanya mambo maovu, na uungane na watu wema ili upate na wewe tabia njema. Uingie katika kundi la watu wema upate tabia njema. Na khuluqun hasan, tabia njema ni kitu kizuri sana inachotakiwa Muislamu ajipambe nacho. Na tabia njema au tabia za watu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna tabia nzuri na tabia mbaya. Tabia nzuri ni zile zilizosifiwa katika Uislamu, na kuna tabia ambazo ni mbaya, ambazo zimekatazwa, si nzuri, hazipendezi kwa Muislamu kuwa nazo. Mfano wake uongo, si tabia nzuri kwa Muislamu kusema uongo. Pia vile vile kuwa na khiana, Muislamu hatakiwi kuwa na khiana na hasad. Ni tabia mbaya. Katika miongoni mwa tabia mbaya na hasad imo. Muislamu hatakiwi kuwa na tabia kama hizi, hasad. Na pia vile vile kuwa ni mtu wa kukasirika kasirika bila sababu. Yaani wewe mtu akizungumza na wewe kidogo ushakasirika, hasira zako ziko mbele mbele. Na pia inazalisha kitu gani baada ya kuwa na hivyo? Unakuwa ni mtu mwenye kibri, na kibri pia ni katika tabia mbaya. Dharau ni katika tabia mbaya. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajiepushe na tabia hizi na aingie katika tabia zile ambazo ni tabia nzuri. Tabia nzuri ina nafasi kubwa sana katika Uislamu na ina fadhila kubwa sana. Muislamu atakiwa ajipambe na tabia nzuri, na zimekuja dalili nyingi kuonyesha fadhila za kuwa na tabia nzuri, jinsi Uislamu unavyochukulia nafasi ya akhlaq. Yani utakuta dini imebeba akhlaki katika kila upande, katika kila mazingira. Kwa hiyo kuna fadhila nyingi za mtu kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo takiwa ndugu yangu mtu ajikusanye na watu wema, ajiingize katika kundi la watu wema, ili naye apate kupata tabia za watu wema ambazo ni akhlaki nzuri, tabia nzuri. Katika fadhila ambazo zinapatikana katika akhlaq, tabia nzuri, mojawapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia nzuri. Mtume amesifiwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, na sisi tumeambiwa tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama sisi tumfuata Mtume, mtume wetu tabia yake ilikuwa ni nzuri mpaka akasifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemsifu Mtume akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe tabia yako ni nzuri. Yaani katika upande wa tabia umekuwa tabia yako ni nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Mwenyezi Mungu katika tabia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndugu mtazamaji, tabia ni kitu muhimu sana. Uislamu umeitilia mkazo tabia, na kuna fadhila nyingi za tabia. Katika fadhila za tabia njema imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake yeye. Kwa hiyo zile tabia nzuri zote amepewa yeye kuja kuwafikishia umati wake. Na mtume amekusanya baina ya vitu viwili, baina ya utume na tabia, kuonyesha kwamba tabia ina nafasi kubwa sana. Na kama utaelewa kitu kama hiko, basi uelewe kwamba tabia ina nafasi kubwa sana na imegawanyika sehemu mbili. Kuna husnul khuluqi ma Allah, kuwa na tabia nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya tabia, kutengeneza uhusiano wako mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni husnul alkhuluqi ma'al ibadi au ma'an nas, kuwa na tabia njema na watu, kujenga uhusiano wako mzuri na watu. Kwa hiyo utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuja kukamilisha tabia njema. Na katika tabia uhakikishe unatoa, zinapatikana sehemu zote mbili. Kama mtu unafanya ibada, unamtii Allah, unafuata maamrisho ya Allah vizuri sana, hiyo ni tabia nzuri kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini usisahau upande mwingine wewe na wenzako. Watu wengi huwa wanaghafilika katika upande huu. Yeye anafanya, ni utakuta mtu anafanya ibada na nini na kila kitu, kimwangalia shakli yake ni mtu wa dini kabisa, madhahari yake ni mtu wa dini, lakini ukimwangalia yeye na wenzake hakuna kitu. Tena utakuta watu hakuna anayemsifu vizuri hata mmoja, au katika watu wengi hana muamala nao mzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kuja kukamilisha tabia njema pande zote, upande wa Mwenyezi Mungu na upande wa wanadamu. Katika fadhila za tabia njema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenyewe alikuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtengenezee tabia yake iwe ni nzuri, na amuondolee tabia mbaya, amwepushe na tabia mbaya, kuonyesha ule umuhimu wa kwamba hii dini inapenda watu kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake au katika dua zake alikuwa akiomba akisema, Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq, Ee Mola niongoze mimi au nipe mimi tabia njema. La yuhdi li ahsaniha illa anta, hakuna anayeweza kunipa mimi tabia nzuri isipokuwa ni wewe ya Rabbi. Wasrif anni sayyi'iha, na uniepushe mimi na tabia mbaya. La yasrifu anni shay'an illa anta, hakuna anayeweza kuniepusha na tabia mbaya ila wewe. Angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiomba apewe tabia njema, na mpaka akasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ana tabia njema, lakini katika dua zake akiomba azidishiwe kupewa tabia njema. Huu ni umuhimu wa kuonyesha kwamba akhlaki ina nafasi kubwa sana katika dini, tabia ina nafasi kubwa sana katika dini. Ndio yule bwana akaambiwa wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume akampa wosia huo Muadhi mwisho, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ujichanganye na watu katika tabia njema. Kwa hiyo ni katika dua alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imepokewa katika dua nyingine Mtume alikuwa akisema Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, E Mola, umenitengeneza mwili wangu ni mzuri mimi, basi zitengeneze na tabia zangu ziwe ni nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba baada ya kupewa mwili wake kuumbwa vizuri, basi na tabia yake iwe ni nzuri. Na Mtume hana mfano kwa tabia nzuri, hakuna mtu anaweza kumfikia Mtume kwa tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia daraja kubwa katika tabia nzuri. Na katika fadhila za akhlaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wenye akhlaqi nzuri, anawapenda. Katika fadhila za akhlaqi njema au tabia njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu wenye tabia njema. Imethibiti katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna Allaha karimun, Allah ni mkarimu sana, yuhibbul karama, anapenda ukarimu, wa yuhibbu maali al-akhlaq, na anapenda tabia njema, wa yakrahu safasifiha, na anachukia tabia mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wawe na tabia njema. Allah anapenda watu wawe na tabia njema na anawachukia watu wenye tabia mbaya. Tabia mbaya Allah Subhanahu wa Ta'ala hazipendi na hampendi mtu mwenye tabia mbaya. Na imethibiti katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu ibadillahi ila Allahi ahsanuhum khuluqan, Kipenzi cha watu kwa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye tabia njema. Mtu mwenye tabia njema ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu atakiwa ajihimize kujiingiza katika tabia njema, apate tabia njema, ni jambo muhimu sana katika dini hii. Pia vile vile mtu mwenye tabia njema anakuwa na daraja kubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anakuwa ni karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Wewe siku ya Kiyama watu wanahangaika huku na huku, lakini mtu atakayekuwa na tabia nzuri, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa karibu sana. Mtu ambaye tabia yake itakuwa ni nzuri, basi siku ya Kiyama atakuwa ni katika watu watakaokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni fil akhirati mujalisu ahsanuhum khulqa. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni fil akhirati majlisan ahsanuhum akhlaqan, au mujalisun akhlaq ahsanuhum akhlaqan. Yule mtu ambaye, hakika yule mtu ambaye atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye atakuwa karibu na mimi katika majalisi yangu ni yule ambaye tabia yake ni nzuri. Kwa hiyo siku ya Kiyama mtu ambaye ana tabia nzuri atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani kujifunza tabia njema. Anatuamrisha kujifunza tabia njema akisema, idfa billati hiya ahsan as-sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun, na uwe ni mwenye kurudisha jema kwa yule anayekufanyia ovu. Sisi ndio tunayejua bima yasifun, hao watu wanaoyafanya, hao watu wanaoyatenda. Kwa hiyo katika tabia nzuri mtu anatakiwa asilipize ovu kwa ovu. Katika fadhila za akhlaq Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza usilipize ovu kwa ovu. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika masala ya akhlaq. Na katika fadhila za tabia njema, akhlaki ina uzito mkubwa katika thawabu. Katika mizani akhlaki ina uzito mkubwa. Imepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, athqalu shay'in fil mizani alkhuluqul hasan, kitu ambacho ni kizito sana katika mizani siku ya Kiyama ni tabia njema. Yani tabia njema katika mizani, ikiwekwa katika mizani inakuwa ni nzito sana katika ibada za mwanadamu. Kitu kinachomfanya mizani yake iwe ni nzito ni tabia njema. Kwa hiyo ndugu yangu, tabia njema ni kitu muhimu sana. Tabia njema ni kitu ambacho kinaongeza uzito wa mizani katika siku ya Kiyama. Mizani yako inapokuwa ni hafifu, ikichanganyika na tabia zako njema, uhusiano wako mzuri na binadamu wenzako, basi mizani itakuwa nzito kwa tabia zako njema.
Na pia vile vile mtu mwenye tabia njema anakuwa ni katika watu bora, ni watu waumini wazuri, ni waumini wenye ubora mkubwa sana. Ni Muislamu bora ni yule ambaye tabia yake ni nzuri. Yani mtu ambaye anaishi katika jamii tabia yake si nzuri, hana ubora wowote. Yani mtu mwenye kuwa na tabia nzuri mbele za watu, watu wanakuwa wanamchukulia ni mtu mbora sana, sababu watu wanapenda watu wenye tabia nzuri. Wanakuangalia we tabia zako kwanza kabla ya mambo yako mengine yote, wanaanza kuangalia tabia zako. Kwa hiyo mtu mwenye tabia nzuri ni muumini aliyekuwa bora kuliko watu wengine. Imepokewa katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, afdalul mu'minina ahsanuhum khuluqan, muumini bora ni yule ambaye tabia yake ni nzuri. We ni Muislamu, basi tabia zako ziwe ni nzuri. Na sisi ndo tunatakiwa kujifunza, yani sisi ndo tunatakiwa kuwa na tabia nzuri sisi Waislamu, kwa sababu dini yetu imeletwa na tabia. Haikuja dini hivi hivi bila ya tabia. Ni aibu kubwa leo Muislamu ikawa wewe tabia yako ni chafu mbele ya jamii, unaonyesha mfano mbaya katika hii dini yetu. Kwa hiyo tabia nzuri zinakufanya wewe uwe ni muumini bora katika waumini, wewe unahesabika ni muumini bora, na pia unakuwa ni Muislamu bora pia vile vile. Muislamu bora, muumini ambaye alikuwa bora. Kupata ubora wako wewe basi ni kutokana na tabia zako. Kama unafanya ibada, unaswali, unafanya ibada nyingine, basi huo ni uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakiwa utengeneze uhusiano wako na binadamu wenzako, kwa sababu ndio unaoishi nao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, khairukum islaman ahsanukum akhlaqan idha faquhu. Muislamu aliyekuwa bora, mtu aliyeingia katika Uislamu aliyekuwa bora, aliyeingia katika Uislamu, mbora wenu aliyeingia katika Uislamu ni yule ambaye alafu na tabia yake ikawa nzuri, idha faquhu, yani atakapojifunza na akaijua dini vizuri. Kwa hiyo ndugu, tabia ni kitu muhimu sana, na ndio maana Mtume akamuhusia Muadhi kwamba uchanganyikane na watu upate tabia njema. Tabia njema ni kitu muhimu sana na kina uzito mkubwa sana katika dini hii yetu. Sisi tukiangalia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaathiri watu kuingia katika dini kwa sababu ya tabia zake. Uone kwamba kuna uzito. Leo sisi vitendo vyetu havimvutii mtu katika dini, lakini kama utamfanyia mtu dini inavyotaka, utaishi na mtu vizuri dini inavyotaka, basi mtu hata ukamwambia kitu yeye atakuwa ni mwenye kukukubali. Kwa sababu nini? Anaangalia mwenendo wako ukoje. Na pia mtu mwenye tabia nzuri ni kuonyesha kwamba imani yake ni kamili. Katika ukamilifu wa imani ni kuwa na tabia nzuri. Mtu ambaye hana tabia nzuri, basi ujue imani yake ni pungufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, yule muumini ambaye imani yake imekamilika ni yule ambaye tabia zake ni nzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, tutengeneze tabia zetu, tujitahidi kadri itakavyoweza kuwa na tabia nzuri. Huu ndio uhusia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake Muadh. Na alikuwa maneno hayalengwi kwa Muadh peke yake, bali anazungumza na ummati wote kuanzia wakati wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tabia ndugu zangu, tabia ni kitu muhimu sana. Sisi tunahitaji leo watu wenye tabia nzuri katika jamii. Tunahitaji watu Kuongozwa na watu wenye tabia nzuri. Tunahitaji leo tuwe na watu ambao watoto wetu wawe na tabia nzuri, jamaa zetu wawe na tabia nzuri, familia zetu ziwe na tabia nzuri. Na watu wakiishi kwa njia hiyo, basi watu watakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusisitizia mtu akishatoka kwenye madhambi basi aungane na watu wema ili aambukizwe tabia nzuri. Na njia za kutafuta tabia nzuri ni hizo, ima kusoma, na kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewaumba tu tayari tabia zao ni nzuri, na akiongezea na kuchanganyikana na watu basi tabia yake inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, hii ilikuwa ni sehemu ya kuzungumzia tabia, namna gani jinsi tabia ina nafasi yake katika dini hii yetu. Na sisi tunatakiwa tufuate dini bila ya mapungufu. Usiangalie tu upande mwingine ukaacha upande mwingine. Dini imekusanya mambo yote. Hii dini ya Kiislamu imekusanya mambo yote. Mambo yote mazuri tunayo sisi Waislamu katika vitendo na maneno na tabia na kila mahali. Hata watu wasiokuwa Waislamu wakiona ule Uislamu kisawasawa wanaingia katika dini bila kubisha. Kwa hiyo tutaangalia tena katika kipindi kingine inshallah namna gani, yani mifano mizuri ya tabia inatakiwa mtu ujifunze kwa watu tabia njema, na tutaangalia katika kipindi kijacho namna gani tabia njema zinavyokuwa. Kwa haya tunawaombea au tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tabia njema na aturuzuku mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atufufue pamoja na mtume wetu siku ya Kiyama. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.